Ya Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Juma Usonge Hamad, mbunge wa Chaani, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Juma Hamad anauliza, je, serikali ina mpango gani wa kuzitangaza ndani na nje ya nchi bidhaa zinazotokana na zao la mwani? Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa David Silinde.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa niaba ya Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Usonge Hamadi Juma, mbunge wa jimbo la Chaani kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imekuwa ikitangaza bidhaa za zao la mwani nchini kupitia maonyesho, warsha na matamasha mbalimbali ikiwemo sherehe za wakulima Nane Nane, maonyesho ya biashara za kimataifa Sabasaba, sherehe za siku ya mvuvi duniani na siku ya chakula duniani. Pia bidhaa za mwani zinatangazwa katika vyombo vya habari mbalimbali ikiwemo runinga, redio, magazeti na mitandao ya kijamii. Aidha, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na serikali ya Korea Kusini imeandaa tamasha la uvuvi Korea na Afrika kwa maana ya Korean African Fisheries Forum litakalofanyika Zanzibar kuanzia tarehe 14 hadi 15 Juni mwaka 2023 litakalojumuisha wadau kutoka Korea Kusini na Senegal. Tamasha hili linalenga kutangaza shughuli za uvuvi na ukuzaji viumbe maji za Afrika ikiwemo zao la mwani na bidhaa zake. Mheshimiwa Mwenyekiti, vilevile serikali inaandaa mpango wa kutangaza bidhaa za mwani nje ya nchi kwa kutumia balozi zetu zilizopo katika nchi mbalimbali kupitia matamasha, vikao na warsha zitakazofanyika katika nchi hizo.
Mheshimiwa Juma, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Na mimi nashukuru sana kwa majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri yenye kutia matumaini hususan kwenye balozi zetu. Lakini tukumbuke kwamba zao la mwani tuna takriban zaidi ya miaka 30 sasa. Mwani huu tokea uletwe hapa kwetu Tanzania, na ni nchi ya tatu duniani kwa kuzalisha mwani mwingi nchini kwetu Tanzania. Lakini bado hatujaona jitihada kubwa za kusema sasa mwani kweli unatambulika nchini kwetu Tanzania, lakini pia unakuwa una thamani kwa wakulima wetu. Je, ni upi mpango wa serikali sasa wa kushirikiana na taasisi ya sayansi na teknolojia iliyokuwepo Dar es Salaam pamoja na ile taasisi ya Zanzibar ambayo inashughulika na masuala ya mwani ili kuhakikisha sasa mwani unakuwa una thamani nzuri lakini unatambulika? Hilo swala la kwanza. Lakini je, swala la pili, wizara imejipangaje sasa ili kutoa elimu ya wakulima wetu ili kufahamu faida zinazopatikana kwenye huo mwani? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Cha kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa kufuatilia kwa ukaribu zao la mwani. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba zao la mwani ni moja ya mazao ya kimkakati katika wizara yetu ya mifugo na uvuvi ambayo yanatokana na mazao ya bahari. Kwa hiyo mpango wa serikali ni pamoja na kuzitumia hizi taasisi ambazo amezitaja Mheshimiwa mbunge hapa kwa maana ya COSTECH pamoja na ZSF ambayo iliyoko upande wa Zanzibar, na malengo haya tutaendelea kuyasisitiza kwa ukaribu zaidi ili kuhakikisha sasa huu mwani unakuwa maarufu tu sio Tanzania peke yake, ni mpaka nchi za pembezoni, ili kuongeza biashara kubwa na pato la taifa kwa ujumla kwa pande zote mbili, Tanzania bara pamoja na Zanzibar. Lakini kuhusu elimu, hilo ndio mpango wetu wa sasa kuhakikisha kwamba tunaongeza engagement ya watu katika zao hili la mwani, ikiwemo vijana, kina mama pamoja na wanaume ambao watahitaji kuingia katika zao hili. Kwa hiyo tutatoa elimu na tutaongeza wataalamu kwa ajili ya kusaidia zao la mwani. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Khalifa Mohamed Issa, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na kushukuru kwa kunipa fursa ya kuuliza swala moja la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwani ni zao ambalo likisanifiwa linaweza likatoa bidhaa nyingi ambazo zinatoa faida kwa wakulima. Je, ni lini serikali itawapelekea viwanda vidogo kidogo katika yale maeneo ambayo yanazalisha mwani Zanzibar na Tanzania kwa jumla?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, moja ya mpango wa serikali ni pamoja na kuwawezesha wakulima wa mwani, na ndio maana ukifuatilia katika hotuba ya waziri wa mifugo na uvuvi ambao alitoa hapa bungeni, moja ya mikakati tulionayo ni pamoja na kuwanunulia vifaa vya kisasa na kuongeza tija katika zao la mwani, ikiwemo kuwapatia viwanda vidogo vidogo kwa ajili ya kuzalisha kama sabuni, mafuta yanayotokana na mwani. Kwa hiyo hayo ni sehemu ya mpango ambao Wizara ya Mifugo na Uvuvi tunayo. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Salma Kikwete, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Na swali dogo tu la nyongeza. Tunafahamu kwamba mwani ni muhimu sana na unaleta fedha za kigeni, lakini mwani unalimwa sana na wanawake, na hata kule jimboni kwangu Mchinga wanawake wanalimwa mwani, lakini bei yake ni ndogo ndogo sana. Serikali ina mpango gani juu ya hili jambo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Na mimi nimpongeze Mama Salma Kikwete, mbunge wa jimbo la Mchinga, kwa kuwa halmashauri yake ya Mchinga hapa nchini ni moja ya halmashauri ambazo zinaongoza kwa uzalishaji wa zao la mwani. Kwa hiyo hilo linafahamika na ni kweli zao la mwani wakulima wakubwa ni kina mama. Sasa na sisi kama serikali tunakiri bado changamoto ya bei iko chini, na mkakati yetu tulionayo ni pamoja na kama swali la msingi lilivyouliza ni kutangaza zao la mwani, kutafuta masoko nje ya nchi, hususan katika nchi za China ambako ndio wanunuzi wakubwa wa zao hili, ili kuhakikisha kwamba sasa tunaongeza bei kwa wakulima wetu wa ndani ili sasa kupata tija na kuongeza pato la taifa kwa nchi nzima. Kwa hiyo hilo liko ndani ya mipango yetu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu ya waheshimiwa wabunge.